Yonaga ĩmwe
Mimi niitwe mtu yako wa mkono, nitaitika. Niitwe Kimani Manogo, nitaitika. Nikiitwa Muka wa Ruto, nitaitika. Bora watu wa Kiambu na Limuru wapate maendeleo ile tulisema tunaenda kuwatafutia serikali. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Juzi tumetoka Uchina na rais, tumepata pesa za kutengeneza mabarabara pia. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6 lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru, hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes, na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Kiambu Road kwa huyu mheshimiwa Mashua, tumekuwa tukilia we want the dualling of Kiambu Road. Rais ametafuta pesa to dual Kiambu Road from Muthaiga all the way to the Eastern Bypass mpaka Ndumberi pale mwisho. Wakawanjiko, huyu Kawanjiku, tumejenga Southern Bypass inapita Kikuyu. Western Bypass inatoka Kikuyu, Kabete, Kiambaa, inaishia Kiambaa pale Ruaka. Rais ametutafutia pesa zingine to do the Northern Bypass from Ruaka iende mpaka Ruiru ishikane na Eastern Bypass. Therefore, Your Excellency, when we say that we did not only vote for William Ruto to form this government, we are part and parcel of this government, and the government of Kenya belongs to the people of Kiambu. Na sio tu kwa vyeo, hata kwa maendeleo. Vile tulipea William Ruto kura mingi, ndio tumemuuliza maendeleo pia ije Kiambu kwa wingi, and we thank our president and you, Your Excellency, sababu hayo maendeleo tunayaona. Niguo kana tiguo? Your Excellency, juzi inspection ya Affordable Housing Project ambayo inasaidia vijana wengi ambao wanapata ajira hapo, wamama wenye wanapika chapati wanaenda kuuza hapo. Kana tiguo atumia? Haha Royal, engineer atawaambia soko ya Royal is already awarded. Tutajenga soko kama ile inajengwa hapa Ngesha. Hizo soko, Your Excellency, ndizo tulisema tutawainua akina mama, mama mboga, watoke mavumbini, watoke chini, waende up. Maume mĩarĩro-inĩ, maume kũrĩa maraheaga nĩ riũa na kurĩrwo, maume kwara ikunia kana gacende bara-inĩ, maingĩre thoko ĩna stalls cia kĩrĩu, na nĩ thoko ta icio cirakwo haha Ngesha na harĩ ĩngĩ ĩrakwo Royal. Your Excellency, just to tell you, in Kiambu alone, Kiambu County, ile soko na affordable housing zenye zinaendelea, na KJ na Aaron Cheruiyot wako hapa, msituonee wivu, ni kura zetu. Kana tiguo? Kana tiguo? Zile soko na affordable housing projects in Kiambu County ongoing, they are worth 22.86 billion shillings, pesa ambayo imekuja Kiambu ya affordable housing na masoko. Zenye ziko kwa mpango wa procurement is another 26 billion. Hivyo, Your Excellency, nikisema tunashukuru hii serikali, and when we purpose to be part and parcel of this government, we wanted to be part and parcel of this government ili tuletee wananchi maendeleo. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nigetha ndikarie mũno maũndũ marĩa mangĩ tweranire na inyuĩ, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, Your Excellency utaelezea wananchi. Mambo ya maziwa, you know uko na deni yetu ya kuja hii Limuru Dairy, ile UHT plant ambayo imejengwa hapo, na mambo ya kuboresha mambo ya maziwa yetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Your Excellency, just to thank you and President William Ruto for the great work you are doing for the people of Kiambu, and to assure you, and through you to assure President William Ruto, sisi tulipiga kura kwa serikali ya Kenya Kwanza deliberately. Hatukupiga sababu tulishurutishwa na mtu yeyote ama sababu tulielekezwa na mtu yeyote. Tulipiga kura tukijua tunaingia kwa serikali kutafuta kitu gani. And that is what we are in the pursuit of, development and changing the lives of the people of Kenya.
Kenya ni moja, na wale tumepewa nyadhifa za kitaifa kama mimi. Mimi ni deputy president wa Kenya nzima, lakini nimesema nitachunga Kiambu kama maziwa ambayo iko kwa moto. Si namna hiyo tume ambayo kila mkulima wa majani chai, wa kahawa, wakulima wengi wa fertilizer ilikuwa 7,000, saa hii ni 2,500. Watu wengi hawaelewi maana ya fertilizer kushuka, lakini wakulima sana sana mashinani, wa kahawa, wa majani chai wanaelewa. Tulipatia KTDA subsidized fertilizer, na hiyo ndio imesaidia, ni moja ya ile vitu imesaidia. Bei ya majani chai imeongezeka kidogo, hata kama Aaron Cheruiyot amesema vile dola, nguvu ya dola ilishuka, lakini ile bidii tulifanya ilishuka na nyinyi, lakini ile bidii tumefanya, tumehakikisha kwamba hata shilingi ya Kenya vile imepata nguvu, Kenya imepata pesa zaidi ya kigeni kupitia kuuza majani chai kuliko mwaka yoyote yule tangu tupate uhuru. 2022, Kenya earned 160 billion from the sale of tea, foreign exchange. 2023, it rose to 181 billion. 2024, it rose from 181 to 215 billion shillings. Hapo ndio William Ruto amefikisha majani chai, na tunataka hiyo mapato iongezeke. Average price per kilo tumeikuta majani chai average price per kilo ikiwa 44 shillings. Leo average price per kilo ni 64 shillings. Tunataka tuisongeshe kulingana na vile waheshimiwa wamesema ifike 100 shillings going forward, kwa sababu mkulima wa majani chai akipata pesa zaidi, hiyo ndio bottom up. Bei ya unga ikishuka kidogo, hiyo ndio bottom up. Tunajenga masoko 400. Hiyo masoko sio ya masoko ya wanabiashara wakubwa, ni masoko ya mama mboga, masoko ya watu wa chini, wanabiashara wadogo wadogo, wanauza bidhaa yao kwa miariro teguo mendageria na kũu mĩarĩro-inĩ na bara kana teguo wanauza pale. Wale hawaelewi lugha ya nyumbani kama Aaron Cheruiyot, tunasema hii masoko tunajenga kama national government na tutazipatiana kwa county government, ni ya kuhakikisha kwamba wanabiashara wadogo wadogo waache kuuza ama kuuzia bidhaa zao kando kando ya barabara, wakinyeshewa na mvua, wakichomwa na jua, wakipata vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa magari. Hiyo sasa tunataka tuwatoe hapo, wajengewe soko nzuri, iko na mahali pa kuweka bidhaa zao, na ile mboga na sukuma wiki na cabbage na nyanya ile itabaki. Hiyo soko iko na fridge, mahali hiyo bidhaa itahifadhiwa, isioze, iuzwe leo, iuzwe kesho, iuzwe next week, mpaka hiyo stock imalizike. Hiyo masoko tunajenga iko pia na chumba maalum, wale akina mama wetu ambao wananyonyesha watoto wanakuja na watoto wao, na wale wanawatunza wanakaa kwa hiyo room. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka kidogo, anasort out mtoto, anarudi kwa biashara yake. Hiyo ndio heshima tulisema tutaleta heshima kwa akina mama mboga, Na leo hapa Kiambu, kaunti ya Kiambu, katika ile soko tunajenga Kenya, masoko 400 Kenya nzima. Kiambu kwa sasa kuna masoko 29 ambayo inaendelea kujengwa. Kila constituency iko na masoko mawili, matatu, manne. Na kama vile kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa amesema, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Kiambu has got the lion's share of our programs for markets, roads, and affordable housing. Why? Because Kiambu is a large county. Sio ati tumewapendelea. Kiambu is a large county. Kiambu is a trading county. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala, si namna hiyo? Wega uria wanake. Wega uria wanake. Kwa hivyo wakati unaona serikali inaelekeza markets nyingi, zizi za Kiambu zimeshinda zile ziko hata other neighboring counties, ni kwa sababu there are more people and we need therefore to balance and make sure there is equitable development. Walio wengi waongezewe zaidi, wale wengine pia wapate haki yao, si namna hiyo? So katika mpango wetu wa affordable housing na markets, we are spending currently here ongoing projects 22 billion Kenya shillings in Kiambu County. And there is a further 26 billion shillings. In the next few months, we will start new projects of another 26 billion shillings here in Kiambu County. Ukiweka pamoja, that is 48 billion shillings in one county. Yeah. Si namna hiyo? Mambo ya barabara vile Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema, we have ongoing projects. Na zile zilikuwa zimekwama za Mau Mau, Rais amefanya bidii, tumepata pesa ya kuhakikisha kwamba tuko na pesa sasa ya kufufua miradi yote ya barabara iliyokwama na kuikamilisha kabla ya tarehe ya uchaguzi wa 2027. Si namna hiyo? Kwa hivyo leo tuko hapa kwa minajili ya wanabiashara wadogo wadogo ili wajipange. Masoko hiyo ikijaa wawe na stock kidogo. Watu wetu ya bodaboda waendeshe sako zao kidogo. Nimesema ya kwamba kahawa, kwa sababu nyinyi mnakuza kahawa, 2022 kilo moja ya kahawa tulikuwa tunauza shilingi 40, 50, ikizidi sana 60. Leo hii wale wako na kahawa hapa Githunguri na sehemu zingine 120, 130, kule Embu na Kirinyaga imefika 140, 150 shillings per kilo. That is the highest price of coffee in 35 years. Mahali William Ruto amefikisha bei ya kahawa, it is the highest price we have ever got in 35 years. Na kahawa ikiwa mzuri, hiyo ni bottom up. Mkulima ni mtu ya chini, anapata pesa kidogo. Majani chai ikiendelea kuinuka, hiyo ni kuinua wananchi. Empowerment kama hii, watu wakipata stock na pesa kidogo ya kujipanga, hiyo ndio bottom up. Masoko ambayo tunajenga ni kuinua akina mama na kuwawekea modern markets. Iko na ICT hub, iko na cold rooms, iko na lactation rooms. That is the proper bottom up. Maziwa tulikuwa tunanunuliwa maziwa 35 shillings, 33 shillings 2022. Safari hii KCC inanunua at 50 shillings, na tunataka tusongeshe hiyo bei ikipanda. Kwa manifesto ambayo tulitengeneza hapa, GMR ama guaranteed minimum returns, ile bei ambayo mkulima tuliahidi kwa maziwa, tulisema tutatoa from 33 shillings to 50. We are already at 50, but we are not stopping there. We want to make sure that that price goes up.
Mambo ya kahawa tulisema tutatoa 40 shillings to 100 shillings. We are already in 120, 130, 140, 150. Ile ambayo imebaki kidogo ni tea. Tea tulikuwa tuliahidi 100 shillings. Tumeitoa 44 shillings per kilo to 64 shillings per kilo. Tunataka tusongeshe mpaka ifike kule juu 100 shillings. Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa leo. And we mean business. Na mtatuona hapa siku mingi mingi sana. Unajua mimi miaka miwili imepita, mimi nilikuwa minister wa interior. Mimi nilikuwa naishi huku Boni Forest. Nilikuwa naishi huko permanently. Kwa nakuja Nairobi kusalamia watu siku moja na nakuja jioni, asubuhi nimeenda huko. Nikitoka Boni Forest niko Shakahola. Nikitoka Shakahola niko Northeastern kwa Al-Shabaab. Nikitoka Northeastern niko huko Laikipia na Baringo kwa bandits na Turkana. Regrets for the 2 years I was in that ministry. Si namna hiyo? Si mtu akipewa kazi anafanya? Si kazi ni kazi? Si hata hiyo nilikuwa nayo ni kazi? Pale Lamu, almost half of that county ni watu ambaye asili yao ni asili ya Mlima Kenya. Si ni kweli? Karibu nusu ya wakazi wa Lamu ni watu ambaye asili yao ni hapa Kiambu, Meru, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga. Wakati nienda pale 2022 Ruto akiwa rais, watu wetu na wenzao ambao wako kule Lamu walikuwa wanauawa kama inzi na Al-Shabaab. Mimi nikakuamilia hapo, amani ikapatikana. So saa hii kazi nimepewa ya Deputy President nitaisukuma kama gari ya miraa. Mumesikia vile mnasema? Hii kazi sasa nimepewa ya naibu ya rais ya kusaidia rais kusongesha barabara za Kiambu, masoko ya Kiambu, stima ya Kiambu, maziwa ya Kiambu, nitaisukuma kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na unajua miraa inatokanga huko hiyo kona yetu hapo, si namna hiyo? Kwa sababu ukiwa na bahati sio kusema ati wewe ndiye muhimu kuliko wale watu wengine. Ukipata nafasi, wananchi wamekupatia kazi kama rais, kama naibu wa rais, kama waziri, kama mbunge, kama MCA, usijifanye ati wewe uko na maana kuliko wale wengine. Ni Mungu amekujalia, fanya kazi kwa sababu uko na nafasi ya kuhudumia wananchi. Kwa hivyo, kwa sababu najua hii ni muda nimepewa nisukume hii biashara ya kusukuma maendeleo, songesha hiyo kazi, hata mtashangaa. Si umesikia nitarudi Kiambu tena Sunday? Si Kimani Ichung'wah amenipangia na Mheshimiwa Kururia ati nizurure siku mbili tatu, alafu siku mbili nirudi tena. Nilikuwa hapa Limuru the other day, hata mwezi haijaisha. Nitarudi tena kwa sababu kuna project tumeweka hapa 170 million. Serikali ya William Ruto imesaidia Limuru Dairy na 170 million ya kutengeneza mtambo wa UHT, watengeneza ile maziwa inakaa muda mrefu. That money has been used well. The UHT plant is ready. Mimi narudi hapa kucommission. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? That is the way I understand my job. Ama kuna kazi ingine? Unajua kuna watu walikuwa wananiambia ati kazi ya deputy president ni kupigana na rais. Hiyo ndi kazi ya deputy president? Si kazi ya kupigana na rais, ni ya opposition. Opposition ndio wako na right ya kupigana na mwenye anataka kupigana na rais aingie kwa opposition. Sisi watu ya serikali tunafanya kazi laini moja. Iko mtu mmoja pale mbele Namba 2 yake ndiye huyu, iko namba 3, namba 4, namba 5 na tunafanya kazi na single file kama askari, ndio tusivurugane. Plant ya UHT ipatikane, soko ipatikane, kahawa ikuwe mzuri. Mwenye anataka kupigana rais aende kwa upinzani, tutakutana huko mbele siku ya kura. Ama namna gani watu wetu? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sana nataka niwashukuru. Mimi nitatembea hapa mpaka muulize huyo mtu kwani hakuna kaunti ingine anaendanga. Kwa sababu Kiambu, the needs of Kiambu are very many. It's a big county, strategic county, productive county. Na tufanye hii kazi, tunafanya Mount Kenya peke yake. Tunafanya Kenya mzima because our country is one. One indivisible country. Na mnajua nyinyi watu ya Kiambu na watu wetu hapa, watu wetu ya Mount Kenya, watu wetu wako kila mahali katika nchi yetu Kenya. Si watu wetu wako Eldoret, wengine Kisumu, wengine Lamu, wengine Lodwar. So lazima viongozi ambao tunatoka hapa tujue kwamba Kenya ni moja, na wale tumepewa nyadhifa za kitaifa kama mimi. Mimi ni deputy president wa Kenya nzima, lakini nimesema nitachunga Kiambu kama maziwa ambayo iko kwa moto. Si namna hiyo?